Shujaa katika nyanja mbalimbali, baadhi ya Wakenya wenye mchango mkubwa katika historia ya nchi wamesahaulika. Katika kaunti ya Tana River, familia ya Mzee Meza Morowa ambaye alihusika pakubwa katika utunzi wa wimbo wa taifa inaishi katika hali ya umaskini, huku mchango wa baba yao mzazi ambaye sasa ni marehemu unakosa kutambuliwa na yeyote. Mzee Morowa ambaye aliaga dunia mwaka 2015 alikuwa kati ya Wakenya waliohusika katika kubuni wimbo wa taifa. Arnold Ali Adidi anaarifu zaidi.
Safari yetu inatufikisha katika kijiji cha Makere kwenye eneo bunge la Galole, kaunti ya Tana River. Kijiji hiki kinatambulika kwa kuwa nyumbani kwa Mzee Meza Morowa Galana, mmoja kati ya Wakenya waliohusika pakubwa katika kubuni wimbo wa taifa. Hata hivyo, tunapofika hapa, hali tunayokutana nayo haisitiri ushujaa wa aina yoyote ikilinganishwa na mchango wa mwenda zake Morowa.
Tunaona ni kama madharau. Mtanisamehe, lakini ninasema ni kama madharau. Wimbo wa taifa unaimbwa, lakini hakuna matendo yoyote yanayotokea.
Be mdondo be, be mdondo be.
Kulingana na Mzee Gafo Hiribae ambaye alikuwa rafiki wa muda mrefu wa mwenda zake Morowa, marehemu ana mchango muhimu sana katika kubuni wimbo wa taifa.
Be Makonde. Huu wimbo mwaka wa 1959 wakati huo Mau Mau ilimalizika, na kumbe wazungu wamepanga sisi tupate uhuru. Kukaja mzungu mmoja ambaye ni Minister of Culture and Music katika East Africa. Kisha wiki ya pili ndipo alipotuambia, nataka mtoe nyimbo za kitamaduni tutakazozitumia wakati mtakapokuwa uhuru kama wimbo wa taifa. Sote hatukuelewa, sisi tulidhani wazungu wanakaa, lakini mwisho tukatoa, na Meza Galana akatoa wimbo na yeye. Huyo mzungu akaziandika, akaenda nazo Nairobi, akazipeleka katika mashindano katika jumba la lile la michezo la Nairobi. Tukakaa kidogo, Meza akaletewa barua na huyo mzungu anaitwa Graham Heslop. Akaleta barua kwa Meza kwamba wimbo wake umefaulu. Sasa kutoka pale ulipofaulu, tukaanza kuisikia sauti ya ule wimbo inachezwa katika National Gathering, na nikiimba Kipokomo unasema be mdondo be, be mdondo be.
Wanawe Mzee Morowa wakiongozwa na bintiye wa kwanza Hamoyoa Morowa wanasema kuwa licha ya watu mbalimbali hata serikalini kumtembelea Mzee Morowa kabla ya kifo chake, hamna lolote la kutajwa ambalo wanajivunia kutokana na mchango wa mzee huyo.
Sasa mtu akipita ni kuonyeshana na vidole, ndio ile kaburi ya shujaa, ndio ile kaburi ya shujaa, lakini hakuna kitu. Na mpaka sasa, kufikia sasa, huwa sio kuwa ati watu hawaji, wanakuja kabisa hapa, kunakuja watu tofauti tofauti.
Saa hii hata ukiona wanaimba wimbo wa taifa, wanasimama, wanatoa heshima zote, na mwenye alikuwa pengine amechangia hatambuliki, imekaa kama ambaye hakuna kitu kimefanyika.
Kwa ajili ya huo wimbo ndiposa alikuwa akizunguka zunguka wakimfuatia na kwenda hata Hola kwa kumjulisha. Lakini kitu cha ajabu ni kwamba katika hizo hali zote hakuna manufaa yoyote isipokuwa ni haka kajumba tu peke yake.
Licha ya Mzee Morowa kuaga dunia mwaka 2015, familia yake inataka mchango wake katika kubuni wimbo wa taifa kutambuliwa, hata ikibidi kulikarabati tu kaburi lake ambalo bado linatembelewa na watu mbalimbali wenye ufahamu kuhusu historia ya wimbo wa taifa.
Na alikuwa akiongozi hivi hivi, yaani jina lake huwa ni kama taa, huwa saa zote liko mbele.
Na hiyo mazishi yake ndio ili kidogo, yani ndio tuliona, yani walifanya mazishi kama ambaye wamezika shujaa, kwa sababu walitoa pesa, county government walitoa pesa, national government walitoa pesa. Mazishi yalikuwa mazuri ukweli. Hiyo ndio kitu wamefanya.
Kwa Wakenya wengine, wimbo wa taifa unapochezwa, sauti hiyo huibua mhemko wa kizalendo, ila kwa familia ya Mzee Morowa Galana kutoka kaunti ya Tana River, kuchezwa kwa wimbo wa taifa huibua kumbukumbu chungu Kuhusu mchango wa baba yao ambao umesahaulika katika uhai na hata mauti yake.
Sisi tunajua pengine hawezi kutupatia chochote ama hatuwezi tukabenefit chochote kwa sababu si mwenye alifanya hivyo ameenda. Kwa hivyo akienda ndio mambo yamekufa hivyo. Lakini tunaomba serikali, mbona wasikumbuke licha ya mzee peke yake, hawa mashujaa wote wenye walingangana, walifanya kitu chenye kinatambulika mpaka nchi za nje. Kwa nini wasiwakumbuke kama serikali? Wanajiangalia binafsi zao peke yao.
Arnold Adidi, TV47.